Tupo zetu Babati, ikiwa leo ni siku ya sita, hali ya hewa ni baridi sana, lakini pia maswali yamekuwa ni mengi huko kwa social media zetu, like you guys kweli mpo Babati? Basi sawa, Fountain Gate, tupo zetu Babati ambapo tumeweka kambi na leo ni siku ya sita. Basi nikasema lazima nikuletee kit manager ambaye ataweza kuhakikisha kwamba anaku, like I don't know how can I put it, anakuambia, anakuhakikishia kwamba tupo zetu kweli Babati na timu yake inaendelea vizuri na mazoezi. Habari na good morning kit manager.
Habari nzuri.
Ndio.
Mimi naitwa Atibu Ali maarufu kwa jina la Bambucha.
Bambucha.
Kit manager Fountain Gate FC.
Sawa, maarufu kama Bambucha. Why Bambucha?
Jina la Bambucha nilipewa kutokana na mambo haya ya mpira. Zamani kulitokeaga zile soda ndogo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika uwanjani na nawaambia watu kwamba nafunga goli leo, mninunulie Bambucha.
Wow.
Basi ndio hivyo nilikuwa ninafunga nanunuliwa Bambucha, basi ndio watu kile wakawa wananiita tu sasa, leo ukifunga Bambucha, leo ukifunga Bambucha, basi ndio likatokea jina la Bambucha.
Wow. Sawa, kutokea kupewa Bambucha kama soda lakini pia mpaka kuishia kwenye kuitwa jina Bambucha zaidi. Natamani uniambie, tupo leo siku ya sita hapa Babati, hali ya hewa kwanza unaionaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Babati hapa salama. La pili nawapongeza sana viongozi. Viongozi wametuleta kwenye sehemu rafiki, sehemu nzuri ya kufanyia pre-season yetu.
Ndio.
Kwa sababu hali ya hewa hii ni nzuri. Unaweza ukafanya mazoezi wakati wote, asubuhi, mchana, jioni, muda wote unafanya mazoezi. Na tumeizoea hali ya hewa, tuko vizuri kama unavyoona, training zinaendelea vizuri. Kwa hiyo na mimi naamini tutakuwa bora zaidi.
Sawa. Kama kit manager, since tumefika hapa, vipi hali ya wachezaji wetu? Wanaonekana kuelewa ama kuzoea hali ya hewa? Kwa sababu kwa sisi tunaweza tukasema yeah, it's good kwa sababu wao wataweza kufanya mazoezi masaa yote. Vipi wao katika kufanya mazoezi? Ile, wanafanya ipasavyo like wameizoea hali ya hewa ya hapa?
Kwanza wachezaji wana hari.
Ndio.
Wana hari na wanasema ligi ianze hata leo.
Wow.
Kwa sababu kwanza wanapokea mazoezi vizuri. Kila mtu anajituma na kila mtu anatafuta nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo. Wachezaji wako vizuri. Tunaamini timu yetu itakuwa bora msimu huu kwenye ligi.
Inshallah. Tuje kwenye masuala ya vifaa. Vifaa ni rafiki kwa wachezaji wetu pia?
Vifaa rafiki.
Okay.
Tunawapongeza viongozi, wamejitahidi sana. Kama unavyoona vifaa vyote tunavyo. Mwalimu atakachokitaka lete, tunatoa, watu wanafanyia training mazoezi. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi kwa hilo. Wamejitahidi na tunaombea Mungu awape uzima, afya njema, waendelee kupambana zaidi.
Waendelee kupambana.
ili Tukafanye maajabu mwaka huu kwenye ligi kuu.
Unafikiri kuna watu huko washaanza kusema kwamba mtashuka daraja na vitu kama hivyo, tunawapa neno gani?
Swala la kushuka daraja kwenye Fountain Gate kwanza hilo ondoa. Kwa sababu kwanza tuna wachezaji wazoefu na tuna vijana ambao wanaweza kucheza timu yoyote.
Okay.
Yani sisi mimi na imani kwamba sisi tuombe Mwenyezi Mungu tu ligi ianze. Sababu sisi tuko vizuri. Au maneno hatumkatazi mtu kusema.
Tumekamilika kila idara.
Tumekamilika kila sehemu sisi. Sisi tuko vizuri kabisa.
Kuanzia
Uongozi mzuri, tuna walimu wazuri, wachezaji tunao wazuri. Swala la kushuka daraja kwanza hilo hapa walitoe. Sisi tutapambania nne za juu.
Sawa, kuna ili linaweza likawa ni swali la mwisho mtazamaji wa Fountain Gate, lakini pia kama utakuwa una kitu chochote kwenye kurasa wa comment unaweza ukaja kutuambia hapa. Umekuwa introduced kama kit manager kwa Fountain Gate FC. Kwa mara ya kwanza unakuwa introduced, how was it? Ulisikiaje kwamba this time pia utakuwa na Fountain Gate FC?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo kufikia hapa kuwa kit manager wa Fountain Gate.
Fountain Gate.
Mimi nimetokea kwenye Princess. Nimefanya kazi kama miaka 2 pale.
Ndio.
Na kabla Princess pia hii kazi kwangu mimi sio mgeni kwa sababu nilishapita kwenye timu nyingi tu kwa kazi hii ninayoifanya ya kit managers. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, safari niko kwenye Fountain Gate.
Ya ligi kuu ya wanaume. Na huku ndo ilikuwa ndoto zangu mimi nije huku.
Wow.
Nilikuwa ndoto zangu, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha nimefika, na nawapongeza viongozi kwa kuniona nafaa wakanipa hii nafasi. Na mimi nasema sitawaangusha, nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kwa vile Mungu alivyonijalia. Kuhakikisha kwamba tunaitoa Fountain Gate hapa kuipeleka juu.
That's really nice. Asante sana na all the best na timu yetu ya Fountain Gate.
Asante, nashukuru. Tuko pamoja.
Asante sana.
Naomba tu mashabiki wetu watusapoti. Kila kitu ni support, yeah. Watusapoti, wasapoti vijana, wasapoti uongozi, wasapoti walimu. Kwa hiyo sisi tutawafurahisha, watafurahi tu. Kila mechi waje uwanjani waone watu wanavyocheza mpira.
Hivi ile kauli yetu mbiu inasema nini?
Fountain Gate, timu moja, timu pamoja, yes.
Sawa. Fountain Gate, timu moja, timu pamoja, and we gonna make it. Mkae mkao wa kula.